Dulla, tulikuwepo kwa Shamira pale anavyofungua mgahawa na wewe na Zuchu ndio mliwagawia watu chakula. Watu wanasema Dulla mbona alikuwa mgongoni kwa Zuchu sana, yaani ni kama alikuwa hataki kukaa mbali na Zuchu.
Sidhani kama ilikuwa hivyo, sidhani. Zuchu mimi ni sister yangu, namkubali na mheshimu. Kwa hiyo tukawa pale tukagawa chakula, nilifanya nilichoagizwa. Baada ya pale nikaondoka zangu.
Okay. Hivi Dulla, swala la ndoa tusitegemee tena eh? Tumefunga ukurasa huo.
Of course nilitaka kuoa. Niseme tu kweli nitamani kuoa. Ila kwa bahati mbaya binti nilotaka kumuoa nyumbani kwao hawakunihitaji mimi au hawakutaka nimuoe.
Mambo ya dini au?
No, sijui mama mkwe alikuwa na sababu gani, lakini yuko mwanamke ambaye mimi nampenda sana ila kwao hawahitaji nimuoe. Kwa hiyo mchongo kwao umekufa hivyo.
Okay.
Yana
Unahisi kwa nini walikutia shaka, labda pengine kwa sababu ya tabia zako au?
sijui sasa, lakini kila mtu ana sababu zake. Ila ndo mwanamke ambaye alikuwa hata kesho kinikurupua ukiniambia Dulla unaoa mwanamke gani, ni huyo. Kwa siwezi kuoa mwingine kwa sababu eti labda tu nimekosa kwao nionyeshe kwamba nina uwezo wa kuoa mwanamke yote. Hapana. Mimi naoaga mtu ambaye nampenda kweli.
Mama mkwe ndo amekukataa wewe na huyo dada bado mna mahusiano?
Kwa maana hiyo
Hatuna mahusiano.
penzi likafa.
Na yeye amemfuata kwa mama tena.
Penzi limekufa. Penzi limekufa. Ila nampenda sana.
Sasa hivi uko kwenye mahusiano lakini?
Sina mahusiano.
Huna mahusiano?
Na mademdemu tu.
Kweli?
Mademu hapo.
Unao eh? Na hapa unafuata madem, si ndio?
Hivi.
Yaani kitu ambacho inabidi ukijue bwana Roja. Unaona hapa Samia Cup hapa? Hii mwapostia kabisa watu waelewe. Ni ukweli kabisa. Samia Cup akashuka Israeli, yule anayechukua roho za watu. Akasema bwana Mungu amenituma nije hapa mnijibu ukweli kabisa, atakayedanganya na mtoa roho yake hapa hapa. Waliofuata mpira wakae huku, waliofuata wanawake na wanawake waliofuata wanaume wakae huku. Upande wa mpira watabaki wachezaji mpira wenyewe. Si unanielewa?
Au na wenyewe wanakaa pande zote wenye mpira na kule.
Naomba nirudie. Ikitokea Israeli akashuka hapa, Israeli akasemaje? Mungu amenituma nije niulize, na atakayeongea uongo na mtoa roho yake. Waliofuata mpira wakae upande huu, sawa, na waliofuata wanawake na wanawake waliofuata wanaume wakae upande huu. Blaza, upande waliofuata mpira watabaki wachezaji mpira wenyewe.
Wewe utakuwa upande gani?
Kaka, Ally Kamwe alikuwa ndani, yeye ndo kocha, ndo anapanga watu toka waingia, akamuuliza mtu wa nje ngapi ngapi. Si unanielewa vizuri Roja? Kwa hiyo brother, yani Ali anamuuliza mtu wa nje, bwana ngapi ngapi?
Walikuwa wanaangalia vitu vingine.
Watu wananiambia Ali uko sawa, unatuuliza sisi tena. Wewe ndio kocha. Ali yani yuko ndani, sawa? Ile pattern anacheza. Ali anauliza nje ngapi ngapi? Pale mimi ndo nikafanya nielewe, okay, kumbe watu hapa hawajafuata mpira.
Kocha la AI lile nishasema.
Nani?
Yeye kocha wa AI anatanguliza mfumo, yeye anaendelea na
Ali ana kocha gani? Ali ni kocha wa Instagram tu.
Tuliona comment yako ile kwa Ali kwamba wewe Ali na Saidi Saidi mmefuata wanawake. Ali asiseme uongo kwa watu.
Nakwambiaje, hakuna siku yoyote nilochati na Ali kuhusu mziki, kuhusu kiwanja, kuhusu ujenzi, kuhusu biashara. Mimi na Ali chatting zetu zote ni wanawake tu. Kama inatokea tuzo ya viwansi, mimi na Ali kwa Afrika tunaingia top 10.
Mnashauriana kuoa au?
Mimi sina kwambia. Yaani kama inatokea tuzo bana, kuna tuzo hapa za watu wanaojua kutumiana viwansi.
Mnatumiana viwanzi.
Mimi na Ally Kamwe.
Mnatumia na wanawake?
Anachokifanya yeye anaweza sana kui protect brand yake kutokana na taasisi aliyopo. Na mimi nakuwa pia Elsie, dada yangu Zayana na watu wote viongozi kule wanamuona Ally Kamwe miongoni mwa vijana fulani smart, wamenyooka, innocent.
Yanga.
Ila mimi namjua Ali katibu ya 10. Si unaelewa vizuri?
Sasa mbona unamharibia mwenzako kwa viongozi wake?
Simwaribi, inabidi wajue tu kwamba wamemwamini mtu mwehu. Si unanielewa? Yaani inabidi waelewe yani kwamba bwana ndio. Kwa hiyo sisi Yanga tumelizika kuwa na msemaji wa aina ile. Tumelizika.
Asa mkiwa mnaongea na Ali kuhusu wanawake, ni kwamba mnashauriana kuoa au?
Ali niko hapa, anataka namba mwanamke. Kashatangulia kule.
We unakuwa unamtumia namba za wanawake?
Jamani mimi nilikuwa sijui kaiko Zanzibar. Kanicheki hapa mdogo wangu. Tena ukiona kuta mdogo wangu kuna jambo nalita anakuandaa kisaikolojia.
Anataka jambo lake.
Bwana niko Zanzibar naishije? Nikamwambia uko wapi?
Mitaa ya kule.
Ehe, nikamwambia uko wapi bwana, niko mjini hapa Forodhani. Nikamwambia ehe, tunafanyaje? Akaomba tu namba. Kwa sababu mimi siku nilogundua Ally Kamwe, unajua kuna mtu anaweza kawa ni mtu wa wanawake. Au unajua mimi naweza nikasikia tu labda Roja labda ni muhuni. Ila nisijue Roja ni muhuni kwa kiasi gani. Ila mwanamke wangu kaniambia Roja si rafiki yako le. He, eti kaniomba eti nikamfanyia message, ndio unajua he, kumbe muhuni kiasi hiki. Sio unanielewa vizuri. Mimi Ally Kamwe nilikuwa najua ni muhuni. Ila siku nilojua ni muhuni kiasi gani nilikuwa Mwanza. Story story story, akaniambia uko Mwanza, nikamwambia niko Mwanza. Ah, hapo hatari hapo. Kuna mtoto unaambiwa kama chatu, nikamwambia kama chatu. Yaani kama chatu maana kichwa kidogo uko chini hatari. Ah, nikamwambia tunafanyaje? Akaniambia ila fanya kitu kimoja. Uko Mwanza sehemu gani? Nikamwambia niko Nyegezi. Akaambia posti picha, eka location ya Nyegezi. Nikaweka location ya Nyegezi. Akaambia paguse hapo kwenye location. Yaani kwa mfano ngoja nikuoneshe.
Ndo mbinu zake hizo.
Ah, Ali kiboko wewe, unamjua Ali. Kwa mfano, si picha hii hapa. Picha hii hapa labda. Hii picha hii ukienda kwenye add location, tunaandika mfano wapi labda?
Location pale juu.
Hapo wapi Mikocheni, si ndio?
Mikocheni, Mikocheni.
Kwani kuonesha Ally Kamwe elimu alionipa. Ujue kama yule baba kiboko. Mikocheni, Mikocheni hapa, si ndio?
Yeah.
Add location. Akaniambia andika Nyegezi. Andika Nyegezi kama hivi kuja Mikocheni. Mimi njoo sogea, sogea uone. Sogea uone elimu ya Ally Kamwe anatufundishaga vijana wake.
Njoo uone kwenye simu.
Anakwambia mfano labda hapa simeandika Mikocheni, unagusa hapa pap, view location pap.
Mikocheni unaigusa.
Ukiview location, sawa.
Mpaka ulipo.
Ina maana hapa, sawa. Ina maana hapa zinakuja posti za watu waliweka location ya hapa Mikocheni.
Za watu ambao wako location hiyo. Ya Mikocheni.
Tena ile akaniambia kuna sehemu mbili, kuna pembeni kumeandikwa recent sijui. Hao ndo walioposti dakika 5-6 zilizopita.
Ambao sasa hivi.
Ally Kamwe alinifanya kila mkoa nisilale mwenyewe. Kwa hiyo Ali kwenye mitandao akionesha yeye ni mtu fulani, sio mtu wa wanawake. Mimi naumia sababu naona mbona kama kiongozi anatukataa.
Sasa kwani kila mtu si ana mambo yake ya gizani?
Ya gizani vipi?
Kwani wewe unajua mambo ya Roja anayoyafanya
Basi hayo ya gizani atusafishe wote. Yaani anajisafisha yeye, sisi anatufanya kama vile wanapotevu. Sio kweli. Si unaelewa? Maisha hataki hivyo. Kama mnaamua wote kujisafisha, wote muonekane wote mko smart. Lakini sio yeye ajifanye yeye aonekane labda vile smart, sio mtu wa wanawake, sio nini. Kile kimiwani chake kile, ukimuona kwenye kuchat.
Dulla, tumalizie la mwisho. Umekuwa na ukaribu sana na mamake Hamisa, Mama Mobeto, na tumeona mlikuwa mkikomentiana na nini, na
Mimi nakomentiana na kila mtu kwanza. Hiyo swali gani hilo? Mbona swali lako limekaa mitego? Kukomentiana ni kawaida.
Rumors zinavyosemekana mitandaoni kwamba nyinyi mlikuwa karibu.
Kwanza ngoja mila 7C kaka, Lumans ndo nini? Mila 7C Lumans ndo nini?
Minong'ono, minong'ono.
Minong'ono rumors Maana kwamba bwana Dulla bwana sasa hivi na yeye ndio anaipoishi pale, nikasema Dulla sio vitu vyake.
Minongono ndo Lumans. Ah, nipe Lumans eh. Naishi vipi kaka? Mimi naishi Tegeta Wazo. Rajabu.
Nikasema Dulla ninavyomheshimu kweli tumevuka mipaka kiasi hicho.
Roja hamna. Nilisikia bwana, nimevuka mipaka kwani sio Mtanzania yule, mbona
Na wewe umesikia
Mtu
tumevuka mipaka?
kama alivyosikia yeye?
mzima sawa na mamako yule.
Niliwahi kusikia. Sijui nani aliposti, lakini sijui imetokea wapi hiyo skendo. Ni kitu cha uongo kwanza, kiwezekani. Mimi yule mtu namheshimu sana. Siwezi kufanya hivyo. Sijafika huko. Du. Mmenikosea kwa kweli. Kwa mara ya kwanza Rajabu mmenivunjia heshima.
No, zinasemwa, tunaona pia mnakomentiana na makopa kopa.
Komentiana kawaida, makopa kopa kawaida. Makopa kopa si upendo bwana. Mimi nampenda kila mtu.
Lakini unampenda zaidi.
Hata sishangae kumwekea makopa Juma Lokole, nashangaa kumwekea makopa Mama Hamisa. Eti jamani.
Unamwekeaga na Juma Lokole makopa?
Juma Lokole unamwekea makopa mengi tu. Yule makopa moto moto, makufuli eh.
Mwanao sana. Mwanao sana.
Nani Juma? Juma si mwehu. Mimi wanangu ndo aina ile, nishakubali. Mimi watu wenye akili timamu wachache sana ambao rafiki zangu.
Okay.
Kina Juma, Sani Bakola, Saidi Saidi, Ally Kamwe ndio wanangu.
Na wote unaona wewe huyu. Wewe.
Sio nawaona ni wehu kwenye picha ndio wana akili. Wakitoa neno moja unajua hapa hamna kitu.
Dulla, kwa kumalizia, ulifanya video na Agrey ile pita huku na ile role ambayo alikuwa ameicheza na watu wakasifia sana.
Yeah.
Baadaye AGREY alikuja kuokoka. Umewahi kuongea naye baada ya kuokoka?
AGREY naongea naye kila siku. Ni moja ya familia yangu. Namkubali. Hata video yangu hakutaka chochote nimlipe.
Nakumbuka ulisema.
Nampenda mshikaji, yani ni mtu fulani smart sana. Kwa sababu alinisaidia kitu kimoja. Mimi naweza kawa nakutana na Rajabu hapa. Rajabu nakaa naye, Rajabu bwana akikwama namsaidia. Ila sijui, ila kuna siku tu atakuja kunifaa. Ndio nilivyokuwa naishi na AGREY. AGREY kipindi nimekaa hivi kila siku tunapiga story, tunaonana. Unaweza kumkuta labda akashakula vitu vyake kipindi hiko kabla hajaokoka. Ndugu, tajiri tunafanyaje? Unaingia mfukoni baba.
Hela mchezo.
Kalale. Tena yeye mtu hela mchezo. AGREY yani hela mchezo ndio inampaga stress. Kwa hiyo siku ilipotokea pap, nikajua nahitajika mtu wa kucheza hapa. Nilivyomgusia tu alitoka shughulini, huwezi kuamini. Kwa alipofika pale hamna cha makeup, hamna nini. Kufika alifanya shot hiyo na ndio iliyobeba wimbo wote, nisiwe muongo. Yeah.
Na baada ya kuokoka stori zenu ni zile zile au kuna namna na wewe unasema sasa hivi AGREY mtumishi?
Hapana. Kwanza ukimpigia hivi, kumwambia ndugu yangu, nitumie namba yako nikuingize chochote, utasikia kweli jana ibada yangu imefanya kazi. Mara mwisho aliniambia kweli Yesu kajibu. Kwa ni mwanangu ambaye nakaaga nikiona nimemsusa muda mrefu namcheki bana AGREY, fanya hivi ndugu yangu.
Oh yeah.
Shika hiki, ndio tunavyoishi.
Yeah.
Hana baya.
Thank you so much Dulla.
Hapo hapo.
Rajabu anasema aokote hapa.
Aokote nini?
Pesa.
Nani? Huyo. Mimi nina bifu naye bado hatujamaliza.
Basi uokote chochote.
Tukimaliza hawezi kuokota.
Nenda tuokote.